Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam mwaka 2021 majira ya saa 12 asubuhi maeneo ya Kimara Suka imetokea ajali ambayo imepelekea mpaka muda huu kupoteza watu wawili. Watu wawili wamepoteza maisha kwenye ajali ile na watu wengine 10 wamejeruhiwa. Ajali hii imehusisha gari ambalo ni lori aina ya Scania lenye namba za usajili namba T 814 DGA ambalo lilikuwa pia na trailer ambalo lilikuwa na namba T 605 CHR na lilikuwa likiendeshwa na dereva aliyojulikana kwa jina la Paul Peter. Huyu alikuwa akiendesha gari hilo, ni ana umri wa miaka 37, ni Mngoni, na gari lile likiwa likitokea barabara hii ya Mbezi kuja Ubungo. Gari hili lilipofika maeneo ambayo yalikuwa na alama za wavuka kwa miguu, watembea kwa miguu wanavuka, lilikuta magari mengine yakiwa yamesimama kwa maana ya costa, lakini pia zilikuwepo bajaji mbili. Kwa hiyo lori likapita pembeni na kugonga kwa ubavuni hilo gari ambalo ni costa pamoja na zile bajaji, lakini pia mbele likakutana na wale watembea kwa miguu ambao walikuwa wanavuka kwenye ile alama ya kuvuka, yani zebra cross. Pale ndipo walipogongwa watu hao na wawili wakapoteza maisha na wengine 10 wakakimbizwa kwenye hospitali mbili, yani hospitali ya Bosch ambayo iko karibu na eneo hilo na hospitali nyingine ya Mloganzila ambayo ni sehemu ya hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Dereva huyu amekamatwa, lakini ilibainika baadaye kwamba kati ya wale watu waliopoteza maisha kwenye eneo la tukio alikuwepo mtu alijulikana kwa jina la Amri Shaban. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 15 na ni mwanafunzi, inadaiwa alikuwa akisoma shule ya msingi, shule ya. Dereva huyu amekamatwa, lakini ilibainika baadaye kwamba kati ya wale watu waliopoteza maisha kwenye eneo la tukio alikuwepo mtu alijulikana kwa jina la Amri Shaban. Huyu ni kijana mwenye umri wa miaka 15 na ni mwanafunzi, inadaiwa alikuwa akisoma shule ya msingi, shule ya sekondari ya Mugabe kidato cha tatu. Lakini pia alikuwepo kijana aliyefahamika kwa jina la Isaka Hassan mwenye miaka 26. Huyu naye alipata majeraha na watu wengine ambao nimewataja wamepelekwa haraka kwenye hospitali nilizozitaja. Mtuhumiwa huyu amekamatwa tayari na amefahamika kwa jina la Paul Peter Mhagama na umri wake ni miaka 37 kama alivyomtaja awali. Wito wa Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam. Ukiangalia chanzo cha ajali hii ni dereva kutochukua tahadhari kwa sababu ya uzembe. Ile ni sehemu ya watu wanaovuka kwa miguu, ameona magari mengine yamesimama, lakini yeye akajaribu kupita na matokeo yake ikawa ni ajali hii. Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha na kuwalazimisha kisheria watu wanaotumia vyombo vya moto barabarani waendelee kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwa sababu baadhi ya ajali kwa sehemu kubwa zinaweza zikazuiliwa na wanaotumia vyombo vya moto kuzingatia Sheria za usalama barabarani wakati wanapoendesha vyombo hivi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litaendelea kuchukua hatua za kisheria kuwakamata wale wanaovunja sheria za usalama barabarani na kuhakikisha wanafikishwa kwenye vyombo vya dola. Lakini swala la elimu limeendelea kwa nguvu kubwa, na baadhi yao unakuta yanabaki sasa ni masuala binafsi ya kutozingatia sheria hata kama wamepewa elimu ile. Narudia, jeshi itaendelea kuchukua hatua kali dhidi ya watu wanaokiuka sheria, kanuni na taratibu za kuendesha hivi vyombo vya moto barabarani.
Karibu Neka Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.